Na viongozi wenzake, wajumbe wote.
Sasa ndugu wananchi, mimi nimeridhishwa sana na majibu ya kwamba fedha zimetolewa. Kwanza barabara za ndani mlizoongelea kilomita 8 ambazo za kiwango cha lami, hili ni jambo kubwa, ni jambo lakini vile vile habari ya kukamilisha kwa soko, kukamilika kwa soko la kisasa, hili ni jambo kubwa ambayo pia itakuwa heshima kubwa kwa mheshimiwa mbunge. Maana mbunge huyu mmeona mpaka mimi nimemwambia mheshimiwa waziri kwamba maelfu ya watu walioko hapa, kauli ya watu wengi ni kauli ya Mungu, ni kwa sababu ya vitisho vya mbunge kuongea kama mchungaji. Kwa hiyo mbunge, endelea hivyo hivyo, endelea kusemea watu wako, ongelea matatizo ya watu wako. Tunapata tabu sana ukipata mbunge ambaye akikutana na viongozi anaongelea matatizo yake yeye badala ya kuongelea matatizo ya wananchi anaowawakilisha. Maana watu wasiojitambua akikutana na katibu mkuu wa chama, akikutana na katibu mwenezi wa taifa, anaanza, unajua mheshimiwa, nilikopa benki, naomba mnisaidie namna ya kurudisha. We baba wewe, ongelea matatizo ya watu wako, usiongelee matatizo yako. Maana umeomba kuchaguliwa na watu ili uwawakilishe watu kwenye matatizo ya watu waliokuchagua. Sasa watu wengi huwa wanajisahau, wanasahau kwamba wao ni watumishi wa watu, wanaanza badala ya kuwa watumishi wa watu wanakuwa mizigo kwa watu wao. Ndio maana sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuhakikisha kwamba wawakilishi wa wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi wanatimiza wajibu wao. Amewauliza katibu wa mambo ya nje kuhusu habari ya uchaguzi. Na of course kila mtu katika nchi yetu anajua habari ya uchaguzi. Watu wanajua nguvu ya CCM inatokana na historia yake, inatokana na kuungwa mkono na Watanzania. Hiki ndio chama kilichoanzishwa na wazee wetu, chama kilichoanzishwa na wazee wetu, lakini chama ambacho kimeendelea kushika misingi yake kwamba hiki ni chama cha wanyonge, chama kinachotetea maslahi ya watu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi tuhakikishe kwanza kila mtu anajisajili katika daftari la wakazi, kila mtu anajisajili daftari la wakazi. Watu wengine wanachanganya uchaguzi wa mwakani na uchaguzi wa mwaka huu. Ukijiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la kawaida, maana yake ni kwa ajili ya uchaguzi wa nini? Wa mwakani. Uchaguzi wa mwaka huu unajiandikisha katika daftari la kwenye mtaa wako, na kuna tarehe za kujiandikisha zimetajwa. Kwa hiyo naomba kila mwananchi ahakikishe amejiandikisha. Ameongea mchungaji Msigwa, kaongea kwa uzito sana kuhusu vyama vingine kutokuwa vimejiandaa kwa ajili ya kuongoza nchi, na ili mimi nitumie nafasi hii kulisisitiza, ipo changamoto ya vyama vingine kutokuwa tayari. Toka vyama vingi vimeanza mwaka 92, miaka mingapi sasa? Miaka mingapi tangu 92? Miaka mingapi? Miaka 32. Sasa hata nyie wenye watoto nyumbani, si mnajua watoto wanapishana, wengine anakuwa taratibu, wengine wanakuwa haraka, uongo? Na wenzetu hao wamechelewa kidogo kukua, au sio? Kwa hiyo mtu anapewa nafasi, anakabidhiwa madaraka ya, maana hata ukiwa wewe na familia yako pale nyumbani, kuna wakati ukisafiri, kuna mtoto unamwambia na kuachia watoto wenzako, au sio? Sasa wenzetu na wenyewe wamechelewa chelewa kidogo. Shirikianeni na Chama cha Mapinduzi ambacho kimeonyesha kwa vitendo uwezo wa kuongoza nchi, kimeonyesha kwa vitendo dhamira ya kuwatumikia wananchi maskini wa Tanzania, lakini vile vile kimeonyesha kwa vitendo maandalizi ya viongozi wake. CCM hamna viongozi wanaokaa miaka 40, wanaandaliwa, wanakwenda, wanapungua, wanatoka, wanaingia wengine. Waliokuwa baraza la kwanza la mawaziri wa Tanzania lililoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, leo hayupo hata mmoja wao kwenye baraza hilo. Uongo kweli? Hivyo kila serikali inabadilisha watu, uongozi unabadilika. Aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Simiyu miaka 5 iliyopita si tunakwenda watu jana kuliko vyama vyote nchini, kwa sababu chama ni watu. CCM oye! Chama ni watu, chama ni wanachama wake, chama ni viongozi wake.
Ndio maana ukitaka kuangalia kujua uzee na ujana wa chama cha siasa, angalia viongozi wake na wanachama wake. Na ukitazama namna hiyo, chama kijana kuliko vyote ni chama gani? Chama cha Mapinduzi. Kina viongozi vijana, kina wanachama vijana, alafu kina wazee wanaolea hao vijana. Ndio maana sisi katika Chama cha Mapinduzi, huwezi kusikia mzee wa Chama cha Mapinduzi anashabikia udini wala ukabila. Huwezi kusikia mzee wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mmeweza kusikia wazee wa vyama vingine wakishabikia udini na ukabila, kwa sababu wao hawana historia ya ukuaji wa nchi yetu, hawaguswi na maumivu ya watu wetu, hawatazami mbali zaidi katika nchi yetu nini kinahitajika. Ndio maana wanaweza kusema chochote bila kujali madhara ya wanayoyasema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.